Zaidi ya mwongo mmoja, takwimu zinaonyesha kwamba maambukizi yamekuwa zaidi ya ilivyokuwa mwaka wa 2013, sasa hivi ikiwa 2023. Imekuwa asilimia 50 zaidi ya ilivyokuwa inakadiriwa, zaidi ya asilimia 50 ilivyokuwa mwanzo 2013. Kwa mara ya kwanza katika zaidi ya mwongo mmoja, idadi ya maambukizi mapya ya HIV iliongezeka mwaka 2021 kwa asilimia 7.3 kutoka 32,025 mwaka 2020 hadi 34,540 mwaka wa 2021. Takwimu rasmi zinaonyesha kulingana na ripoti ya siku za ukimwi duniani ya 2022. Katika miaka 10 iliyopita, Kenya imeongeza maradufu idadi ya watu waliogunduliwa kuwa na maambukizi mapya na katika matibabu ya kuokoa maisha kutoka 490,437 mwaka 2012 hadi watu milioni 1,122,334 mwishoni mwa mwaka 2021. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa na Ugonjwa wa Ukimwi lililokuwa NAC, kaunti 10 ambazo ni Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, Nakuru, Mombasa, Kakamega, Kisii na Uasin Gishu, kwa mpangilio huo walichangia asilimia 57 ya maambukizi yote mapya yaliyorekodiwa mnamo 2021. Kaunti ya Laikipia iliongoza nchi kunradhi kupunguza asilimia 25 ya maambukizi mapya ya virusi katika mwaka 2020 na mwaka 2021. Kaunti nyingine zikiwemo Nairobi, Uasin Gishu, Nakuru, Nyeri, Kilifi, Bomet, Kericho, Kiambu, Makueni, Elgeyo Marakwet zilifaa maendeleo katika kupunguza maambukizi mapya. Wanawake na wasichana walielekea kuambukizwa katika umri wa mapema zaidi kuliko wanaume na wavulana wa umri sawa, na 8 kati ya kila maambukizi mapya 10 ya maambukizi yaliyorekodiwa kati ya wasichana na vijana. Wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 24 waliinua mzigo huu wa janga hili la ufeminist. Miongoni mwa wanaume na wavulana watu wazima, wale wenye umri wa miaka 20 hadi 39 walichangia asilimia 75 ambayo ilikadiriwa kuwa 6,700 ya maambukizi mapya ya virusi. 8,874 yaliyotokea kati ya wale wenye umri wa miaka 15 na zaidi. Kenya ni miongoni mwa nchi sita za HIV high burden barani Afrika. Takribani watu milioni 6.1 walikuwa wakiishi na maambukizi ya virusi mwishoni mwa mwaka 2013. Wanawake nchini Kenya wako katika hatari zaidi ya maambukizi ikilinganishwa na wanaume wa Kenya, huku maambukizi ya kitaifa yakiwa asilimia 7.6 kwa wanawake na asilimia 5.6 kwa wanaume. Janga hili ni tofauti kijiografia kuanzia kiwango cha juu cha maambukizi ya asilimia 25.7 katika kaunti ya Homa Bay katika eneo la Nyanza hadi chini ya takribani asilimia 0.2 katika kaunti ya Wajir katika eneo la kaskazini mashariki. Mzigo mkubwa wa AIDS nchini Kenya unachangia wastani wa asilimia 29 ya vifo vya watu wazima kwa mwaka, asilimia 20 ya vifo vya uzazi na asilimia 15 ya vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5. Janga hili pia limeathiri vibaya uchumi wa nchi hiyo kwa kupunguza pato la kila mtu kwa asilimia 4.1. Kenya ina wastani wa maambukizi mapya ya 88,620 miongoni mwa watu wazima na takribani maambukizi mapya 12,944 miongoni mwa watoto kila mwaka. Wanandoa thabiti na waliooana ndio walioathirika zaidi, kwani kundi hili linachukulia asilimia 44 ya maambukizi mapya ya watu wazima. Wanaume wanaofanya mapenzi na wanaume, wafungwa, wafanyabiashara wa ngono na wateja wao na watumiaji wa dawa za kulevya wanaojidunga huchangia theluthi moja ya maambukizi yote mapya nchini Kenya.
Yeah, Brother Evans, hujambo?
Jambo.
Siku imekuwaje? Tumekuwa na siku ndefu japo tumezunguka hapa na pale.
Kabisa.
Yeah, so hali ndo hivyo. Ni nini haswa unafikiria kinachangia ama kinaweza saidia katika hii prevention ya ambukizo la ukimwi haswa?
Kwangu venye naeza sema ama venye naeza jua, prevention lazima serikali kuja na mpango. Na hii mpango ilete ama ilete solution ya kuleta hizi mpira za kutumia hiyo mpira ya ngono.
Ile mipira ya ngono yaani ile mipira ya kazi,
Ndo wasambaze kwa hawa watu wakubwa bado watoto, then walete hiyo, tunahitaji hiyo committee ama
ile education yani.
ile education, wafunzwe venye wanatumia hiyo mpira.
Yeah.
Pia watoto okay, below 18 hawajafikia hiyo kiwango basi ya kutumia hiyo mpira, lakini kwa wale ambao
Wawe na kuwe na wamehitimu miaka yani.
wamehitimu miaka pia wanapewa mawaidha kidogo, si wote wanajua bado kutumia hiyo mpira.
Ya kuwe na hiyo education yani vile mipira itatumika na alafu kuna hiyo involvement ya unapata kama watu wakubwa, watu wazima wenye akili timamu kama kidogo wanaingilia tendo la ndoa na watoto wadogo, pia kuwe na hiyo education kuwa watoto wanafaa waheshimiwe na yani wapatiwe ile heshima yao, kuwe kuna hiyo heshima ya kama mzazi, mtu yoyote yule ambaye ni mzazi tu yani. Kuwe na hiyo heshima ya watoto na watu wazima na hiyo education ya watu wazima na watoto nayo iwe kuwa kiasi kwamba watu wazima wawe na zile boundary. Hilo ndio jina ambalo nilitaka kutafuta, boundary. Watoto ambao wako chini ya miaka wasiwe involved hapo, kutakuwa ni freshi sana. Alafu kuna hii ambayo inaitwa stigmatization. Pia hiyo iwe kama kuwe na hiyo education ya kufunza stigmatization, kama kuna wale ambao tayari wako infected, wanaendea madawa nini, wapewe madawa na wale ambao
Lakini pia kwa hawa watoto wenye wanaweza pewa mawaidha, pia kunao wajanja unajua.
yeah,
Kwa tendo kama hilo wanajua, lakini kumwangalia mwili ni unaona tu ni mtu mkubwa.
yeah,
Sa ukiona na venye tumesema hizi boundary ya mtu mkubwa na mtoto, mtu mkubwa anaona bado huyu ni mtoto, yes, lakini ukimwangalia yeye anasema hapana, kimaumbile anasema hapana, huyu ni mtoto ama huyu ni mtu mkubwa.
yeah, kimaumbile tu yani, yeah. So
So na yeye analeta hiyo mafikirio ya kufanya hiyo tendo.
yeah, yeah, ndo sasa hiyo education iingilie hapo, kuwe na hiyo respect ya wazazi na watoto, wale watu wazima na watoto, licha ya kuwa
Na ujue kuwa mkiona mtoto yeyote huko nje, huyo ni mtoto wako.
yeah.
Si ule mtoto ambao wewe mwenyewe unajua umezaa ndio unajua eti mtoto wako, hapana.
Na licha ya kuwa hawa watoto wengine maumbile yao yanaweza kuwa ni yamekuwa zaidi ya ile miaka yao, bado kuwe na hiyo nini, hiyo respect, hawa bado ni watoto na wapatiwe nini, heshima yao, yeah.
Heshima.
Alafu kuna ile ambayo inaitwa, nilikuwa naguzia stigmatization, wale ambao tayari wako infected wasiwe kama wanakuwa stigmatized, kama wanaendea masomo yao yale, na kama wanaendea nini zile clinic zao, isiwe kama community na stigmatize. No, hii haijakuwa kama ni hii haijakuwa ule uwezo wao, yani wametamania wawe kwa hiyo condition. Ni kitu ambayo imewapata ghafla. Wengine by the way wamezaliwa wakiwa. So
Kuna wenye wamezaliwa na hiyo ugonjwa bado, lakini si lazima tu, yani si vizuri kuwatenga bado.
yeah, wasiwe stigmatized, ndo tutafanya yani wakipata yale madawa na masomo, tutakuwa kama tuna prevent na tunasaidia nini community na country at large. Kuna kitu ambayo inaitwa circumcision. Yeah, unaweza guzia hiyo circumcision.
Sasa kama hiyo ni kwa saa hii, okay, kwa wasichana venye tunajua zote ni kuwa wasichana hawastahili kuwa kutahiriwa.
Hiyo
Hata government yenyewe imekataa.
yeah.
Circumcision ya kitambo, hiyo sasa Lakini kwa sahii sidhani kama hiyo circumcision ya kitambo iko.
Yeah. Yeah, that's meant actually for boys.
Sababu okay, hiyo inaweza sababisha bado mtu kukaa na ugonjwa kama hiyo yenye tunasema.
Yeah, inaweza sababisha especially kama vile unapata kama wanatumia zile nyembe ambazo ni
Siku hizi dunia iko digital. Sasa si yote tunaweza sema, mingine pia wewe unaweza angalia, ingia mtandao, pekua pekua huko, utapata mingi.
Yeah. Hapa kwenye studio Alex Kenny,
Evans Mathayo hapa, Cameraman ndio huyu sasa.
yule cameraman wetu. Yeah. Asanteni.
Kwani usiku mzima.
Mwema.
Asante sana Alex Kenny, the producer.
Mwema.
Haya.
Takwimu zinaonyesha kwamba maambukizi mengi yamechangiwa na wale ambao wanauza ngono, ambao imechangiwa kwa asilimia 29.5. Na kwa wale ambao ni wanaume kwa wanaume wanaofanya ngono, takwimu zao ni 18.3 asilimia. Na kwa wale ambao ni drug users, ma drug addict, takwimu zao ni 18.7. Nyuma ya kamera ni Matthew Evans, nami wako ni Alex Kenny, BD Studios.